Baada ya mapumziko machache, niseme maneno machache. Siku yangu leo ni siku ya mapumziko kwa mujibu wa utaratibu wangu, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuwa katika mapumziko ambayo nimeona niyatumie mapumziko haya kuzungumza machache, hasa kwa wale walioniuliza hatujapata ufafanuzi kwenye kipimo. Nimejitahidi kueleza namna ya kukushawishi, kukushauri unapokwenda pharmacy, jaribu kuombia kufungulie ili uweze kuona vipimo ndani vinasemaje na uweze kuona nyuma au kwenye chombo kilichobeba au kwa lugha nyingine boksi limeandikwa expire date yake ni nini au ni lini kwa lugha nyingine. Ile ni jambo muhimu sana ambalo nimewashauri wagonjwa, lakini nimeondoa hofu kwa mujibu wa imani yangu, na bahati nzuri leo msikiti nilosali wametusisitiza sana kustiri aibu yako na aibu ya watu. Ni jambo zuri na nimefarijika sana na mahubiri hayo kutoka kwa kiongozi, kwa lugha nyingine hatibu au imamu aliotuongoza katika sala yetu ya Ijumaa kwa siku ya leo. Kwa hiyo sisi tunapandisha YouTube. Zamani au kipindi cha nyuma nilikuwa nikituma Facebook, Instagram na WhatsApp. Lakini WhatsApp wakati mwingine mtu hana bando, wakati bando lake ndogo, wakati mwingine simu yake ndogo. Kwa hiyo tukaona ni vyema tupeleke kwenye mitandao hii mingine ya kijamii ili kuwapa nafasi. Lakini vile vile utapokwenda YouTube unaweza ukatizama video hizo. Mimi naelimisha watu waelewe na waone njia sahihi ipo. Ninafahamu uelewa wa Tanzania wenzangu, ninafahamu uelewa wa Afrika wenzangu. Kwa hiyo ni ngumu kuamini kitu kilichotengenezwa na Mwafrika, lakini ukweli utabakia kuwa ukweli, ukweli utabakia kuwa ukweli. Yule anayefuatilia na hatimaye anapata jawabu. Kwa mfano, watu wengi wananifuatilia mimi ni watu wanafuatilia hata kama hawana matatizo. Nakwambia nimefuatilia miaka miwili, miaka mitatu, miezi minne na kufuatilia tu. Leo bwana nina tatizo, ndugu yangu ana tatizo, unajua wakati umefika wa mimi na yeye kufanya kazi. Hasa watu wenye positive, kuna negative. Na katafiti yaka kadogo tumekafanyia na ndio maana nimeacha kutuma. Nitakuwa nazungumza njema na kuwa katika mapumziko ambayo nimeona niyatumie mapumziko haya kuzungumza machache, hasa kwa wale walioniuliza hatujapata ufafanuzi kwenye kipimo. Nimejitahidi kueleza namna ya kukushawishi, kukushauri unapokwenda pharmacy, jaribu kuombia kufungulie ili uweze kuona vipimo ndani vinasemaje na uweze kuona nyuma au kwenye chombo kilichobeba au kwa lugha nyingine boksi limeandikwa expire date yake ni nini au ni lini kwa lugha nyingine. Ile ni jambo muhimu sana ambalo nimewashauri wagonjwa, lakini nimeondoa hofu kwa mujibu wa imani yangu, na bahati nzuri leo msikiti nilosali wametusisitiza sana kustiri aibu yako na aibu ya watu. Ni jambo zuri na nimefarijika sana na mahubiri hayo kutoka kwa kiongozi, kwa lugha nyingine hatibu au imamu aliotuongoza katika sala yetu ya Ijumaa kwa siku ya leo. Kwa hiyo sisi tunapandisha YouTube. Zamani au kipindi cha nyuma nilikuwa nikituma Facebook, Instagram na WhatsApp. Lakini WhatsApp wakati mwingine mtu hana bando, wakati bando lake ndogo, wakati mwingine simu yake ndogo. Kwa hiyo tukaona ni vyema tupeleke kwenye mitandao hii mingine ya kijamii ili kuwapa nafasi. Lakini vile vile utapokwenda YouTube unaweza ukatizama video hizo. Mimi naelimisha watu waelewe na waone njia sahihi ipo. Ninafahamu uelewa wa Tanzania wenzangu, ninafahamu uelewa wa Afrika wenzangu. Kwa hiyo ni ngumu kuamini kitu kilichotengenezwa na Mwafrika, lakini ukweli utabakia kuwa ukweli, ukweli utabakia kuwa ukweli. Yule anayefuatilia na hatimaye anapata jawabu. Kwa mfano, watu wengi wananifuatilia mimi ni watu wanafuatilia hata kama hawana matatizo. Nakwambia nimefuatilia miaka miwili, miaka mitatu, miezi minne na kufuatilia tu.
Leo bwana nina tatizo, ndugu yangu ana tatizo, unajua wakati umefika wa mimi na yeye kufanya kazi. Hasa watu wenye positive kuna negative. Na katafiti yaka kadogo tumekafanyia na ndio maana nimeacha kutuma. Nitakuwa nazungumza ndani ya miezi 6. Kwa mfano nikipata fursa kama hivi na jirikodi ili niweze kutoa ufafanuzi na niweze kuwaeleza watu kile nachokiwaza au nachokijua au nachofanya, ili watu waendelee kupata kitu kipya wake kwa uwezo wake wa kufikiri kufikia hapo na kuamua kusema hayo aliyosema. Lazima uweze kuvumilia mawazo ya watu, uelewa wa watu, na wala usiwe na jaziba nao. Kitu kikubwa zaidi ni kujua we uko wapi, unafanya nini na dhamira yako ni ipi. Usichokozeke ukatoka kwenye mstari ambao wewe unaamini kuwa ndio njia sahihi. Kwa hiyo mimi nikiamini ndio njia sahihi, si lazima mtu mwingine nipite barabara yake. Nilitoa mfano juzi, nilikuwa nalenga huyu jamaa anasema, nikasema unaweza ukawa unataka kwenda Kariakoo. Mmoja akaona njia bora zaidi ni kupita Morogoro Road. Mwingine anataka kwenda Kariakoo, anaona njia bora zaidi ni kupita Kigogo. Mwingine Selander Bridge kula anapita, mwingine, ili mradi wote wanakwenda Kariakoo. Mimi T.R.Msigwa najua unapoleta ufumbuzi, tafsiri yake unakwenda kuondoa ufumbuzi uliokuwepo. Nasema kila siku swala la HIV si swala la kitoto, wala si swala la kufanya biashara ya meli, kuchukua mizigo Zanzibar kuleta Dar es Salaam, kutoa mizigo Arabuni kuleta Dar es Salaam, kutoa mizigo Japani, Amerika. Swala la HIV ni watu wanaocontrol dunia, na ukifanya mchezo utapotea kama karanga inavyopotea. Si kitu cha kitoto hivyo watu wanaofikiria, au kitu rahisi hivyo kama watu wanavyofikiria. Hapana, ni jambo kubwa mno, linahitaji umakini, busara, kikubwa zaidi nguvu ya Mungu. Usikurupuke tu kama babu wa Loliondo, oh, nimeoteshwa na Mungu. Kuna maswali mengi ya kujiuliza. Hawa Mungu kakuotesha ukawasaidie, amekueleza jinsi walivyo. Babu kachukua muda gani? Kapotea. Kaja mtu tu na kimashine chake, kaweka dawa na kwambia hiyo dawa. Kwisha kazi. Lazima ujue kama unachokifanya kinatizamwa na watu wa namna gani, wenye akili ukubwa kiasi gani, wenye uwezo kiasi gani, wako namna gani wao na dunia na viongozi wa Afrika. Lazima ujue. Chukueni mfano kwenye corona tu. Nchi iliyokuwa haikubaliani na mifumo ya kimagharibi kwenye corona imekosa misaada, imekosa mambo chungu nzima, vitisho, wanakuchukia. Sasa unajiuliza, kiongozi wetu hataki mambo haya, nyinyi mnachukia nini? Oh, mtakufa wengi. Maneno mengi yalitokea kwenye corona. Lakini bahati nzuri tulikuwa tuna kiongozi makini, mwenye msimamo, mwenye kujua nini kinafanyika. Watu wenye positive kuna negative. Na katafiti yaka kadogo tumekafanyia na ndio maana nimeacha kutuma. Nitakuwa nazungumza ndani ya miezi 6. Kwa mfano nikipata fursa kama hivi na jirikodi ili niweze kutoa ufafanuzi na niweze kuwaeleza watu kile nachokiwaza au nachokijua au nachofanya, ili watu waendelee kupata kitu kipya kila siku. Lakini kusema kuna upande wa dawa nitakuwa nasema kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo tutaanzisha file system ili kuweza kuona huyu alitumia kiasi gani, huyu alitumia kiasi gani, nikijua kwa kina kipato kwa Watanzania walio wengi sio rafiki na mazingira, watu masoko yameungua, biashara ndogo ndogo zimevunjwa. Sasa mtu kupata pesa ya kujitibu kwa mtu wa hali ya chini ni tatizo kubwa sana. Na mimi nilikataa. Hata kuna rafiki yangu mmoja nilimwambia mimi sitaki kulisema zaidi, lakini nilikataa misaada. Kidogo kidogo najifunza namna ya kuimarisha mfumo wa kazi yangu na tafiti yangu bila kusaidiwa. Tafiti nyingi zinazofanywa Afrika zina mkono kama sio wa Amerika, zina mkono wa China, Ujerumani, nchi zote hizi za Ulaya. Mwafrika anafanya tafiti lakini ana mkono wa msaada wa mtu mwingine.
Mimi nilitaka nikamilishe tafiti yangu bila mkono wa msaada wa mtu mwingine. Kwa hiyo kazi iliyobaki kwangu si kubwa. Kazi kubwa iliyobaki kwangu ni kutengeneza mfumo wa security, kuweza kujua anayekuwa karibu na mimi nafsi yake iko vipi, anawaza gani kuhusu mimi, anajipanga vipi kuhusu mimi. Hilo ndo linanifanya nisiibuki haraka na sianze kupokea mizigo na kusambaza. Kuna kijana mmoja alinichekesha, yuko Baraza la Tiba Asili, anasema kukosa elimu ndo kunamfanya T.R.Msigwa asifike kule anapotaka kwenda kwa haraka, tatizo elimu. Nimpongeze sana ndugu yangu huyu kwa uelewa wake, kwa uwezo wake wa kufikiri kufikia hapo na kuamua kusema hayo aliyosema. Lazima uweze kuvumilia mawazo ya watu, uelewa wa watu, na wala usiwe na jaziba nao. Kitu kikubwa zaidi ni kujua we uko wapi, unafanya nini na dhamira yako ni ipi. Usichokozeke ukatoka kwenye mstari ambao wewe unaamini kuwa ndio njia sahihi. Kwa hiyo mimi nikiamini ndio njia sahihi, si lazima mtu mwingine.